Cha Mapinduzi unachokiongoza kinatembea kifua mbele kutokana na jinsi unavyoagiza, unavyosimamia, unavyokagua na unavyozindua miradi mikubwa ya maendeleo kama uliofanyika hapa leo. Kwa kweli tunakusihi usipunguze kasi. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa mambo ya ndani, siku moja tulikuwa na safari ya dharura sana ya kutoka kuwahi Dar es Salaam wakati tuko Songea. Kwa hiyo nikamwambia dereva wangu nataka ndani ya masaa 8 kutoka Songea tu tumefika Dar es Salaam. Tulipofika Makambako, afisa habari wa wizara tulikuwa naye ndani ya gari, anaitwa Felix, akasema, "Mheshimiwa, nimepata message ya dharura." Umepata message gani? Akasema nimefiwa na kaka yangu Mbeya. Basi tukasimama wote tukafadhaika, tukamchangia rambirambi, lakini kwa kuwa shughuli iliyokuwa na wahi Dar es Salaam ilikuwa ya kitaifa ni muhimu, tukamuomba yeye aendelee kutokea Makambako, halafu sisi tuendelee Dar es Salaam. Tumeondoka hata dakika 20 hazijaisha akatupigia simu. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba radhi, sijafiwa ila mwendo tu ule niliogopa nitakufa. CCM oye! Mheshimiwa Rais, hamna atakayekufa kwenye gari. Kaza buti, mwendo ule ule. Gari yako isonge mbele kwa kasi hiyo hiyo, usipunguze, usiongeze, hapo hapo tutafika. Maendeleo unayoyafanya sio ya kawaida, na wana CCM na Watanzania wataendelea kukuunga mkono. Umeweka historia kubwa sana ya matunda ya kazi zinazofanyika ambazo huhitaji kutumia miwani kuziona. Rais, songa mbele. Wana CCM, Watanzania wa kawaida, wanachama wa vyama vya upinzani, wote wanakubaliana kwenye uwezo wako wa kutenda kazi. Wote tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais, kaza buti, mwendo huo huo. Asanteni sana.